Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwenye mikrofoni ya Holly Official nikiwaletea kabisa ya leo ya mchana wa leo, na hapa kabisa nimekuwa nikishukuru sababu Mungu anaendelea kutulinda na anaendelea kutuhifadhi kabisa, kwa neema yake tutaishi. Wandugu wapendwa, siko peke yangu, niko pamoja na Patrick hapa ku Holly Official.
Asante sana, asante Holly Official Family. Naendelea kuwasalimu mahali popote mulipo mchana kama na hii. Ni wenu wa kila siku Patrick. Tunamaliza siku mingi hatujaongea, hatujafafanua habari zetu, lakini tusharudia na nguvu mpya. Tutakuwa pamoja mu décryptage ya information ya leo pamoja na Yesu Kristo.
Pamoja na Yesu Kristo tuko pamoja nanyi kabisa ku information ya leo, na information yetu itakuwa mo na neno la Mungu, parole de Dieu, paske ni kitu ya lazima sana tena sana kuonesha batu upendo ya Mungu ndani yetu, na ni kitu ya maana kabisa. Wandugu wapendwa, nimeendelea tu kuwaambia ya kwamba tuendelee kuombea nchi yetu, sababu nchi yetu inakuwa ndani ya matatizo makubwa, na tuendelee kuombea muji wa Uvira sababu wagahoko wanaanza kudistraire batu uko Uvira basababu kusudi bakie bafungule ile mur enye iko pale Uvira. Haiko blague, haiko blague, Patrick. Mur enye iko Uvira haiko ya blague.
Ni mur ya résistance yenye ishaonekana sana niveau ya Uvira paske hakuna vile yenye isha résister sana depuis bakauku waanzie campagne zabo. Uvira inaonyesha vile yenye kuna nguvu sana, inaonyesha vile yenye kuna détermination population yabo ku génération yenye tendelea kwa mbele na kwa watoto bote. Uvira imeonyesha résistance ya kabambi na ni vile yenye tuendelea kuko tuko naombea tu kwa sababu imeonyesha umoja na inaonyesha détermination yabo. Alors vile ya Uvira ni vile yenye tunaendelesha tu kuacha ndani ya maombi.
Uvira, Mwenga, Kamituga, Minembwe kabisa banajikaza. Bazalendo biko na nguvu moya ya mkubwa sana na tunajiuliza juu ya nini président aezi one ile nguvu atumie bazalendo kwa kugomboa mingine kama vile Bukavu na Goma.
Bo, mimi naweza kila kitu kiwa na wakati yake, si ndio? Na wakati rais hayatusha ile ordre, ni siwezi yua raison kabisa ya kweli yenye nawezi acha, mais tunaweza endelea tu naye rais naye kumtia mikono ya Mungu ili décision zote zenye anaweza kamata zikuwe décision zenye zikuwa bénéfique kwa population yote.
Zikuwe bénéfique kwa population yote. Tunasalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya kundi letu la Holly Official. Kabisa tunasalimia watu wote na tunawaambia kama mchango wetu unaendelea ili kwamba tupate mamega, tupate mega kabisa, mchango wetu inaendelea na ili kwamba tupate kusaidia mtoto wetu aliyepatwa na msiba kabisa, naye tuendelee kumtia mikono ya Mwenyezi Mungu, na tukiwaambia tu ya kwamba Uvira mambo inaendelea kuwa mambo kabisa, vitu vinaendelea kuchanga kabisa. Baada ya huyu général wa 33e région alikufa, donc inaonekana kabisa inakuwa ni matata kabisa, inakuwa ni matata huku Uvira na inaleta fuyo kabisa, batu wanajiuliza alikufa tu aye. Bengine wanasema alikula sumu, donc wanampatia sumu. Bengine wanasema ni wivu. Sijui unasema nini, Patrick, kwa ajili ya hayo.
Bon, si mpaka hivi mimi siaiwa raison exacte, siwezi tosha nani sentence yangu juu ya ile situation, mais ce qui est sûr que kuko kitu kenye kinaonekana nyuma ile manani.
Selon kwa munganga Wanasema kama ye ni sumu nani ni moyo. Ni moyo njo ilifanya, mais selon batu abo wanasema haiko moyo, ile ni sumu.
Banasema kasa ni sumu. Bo, ile njo vile banasema batu ya Uvira. Donc inakuwa ni mabishano ku mabishano kabisa. Walikale toujours sous contrôle total de Wazalendo. Kabisa rendez-vous iko moya ni libération ya Bukavu na zone zote zingine zote na Goma iko ndani. Donc ni kusema hivi sai Walikale total iko mu mikono ya Wazalendo, na hapa kabisa ni mzuri sana. Na leo huku ngambo za Masisi, masasi ililia mchana wa leo ngambo ya Masisi, ngambo ya Bweremana, kulilia masasi ya mingi sana, mpaka hivi hatuyayua ni kitu gani. Bazalendo leo dimanche balipata matenues za mpya. Balipata matenues za mpya, unaona, ndio hapa wanavalisha matenues za mpya, na hapa ni kitu ya mzuri sana, na tunasema merci ku gouvernement ambayo inaendelea kabisa kuwa pamoja na Waza Shu. Chers compatriotes, amis, parents de Bukavu, Goma, soyons vigilants. Vita itakuwa grave mpaka kila mtu atashangala. Mais Bukavu njo itakuwa libérée ya kwanza mwa hizi siku tu hapa. Mipango yote iko bien, iko bien planifié. Hatuna busiku au mchana au muda fulani. Kitawaka grave, uitike ukatale, kitawaka. Hawa ni watoto wa mama wanaendelea kusema hayo maneno yote. Donc ni kusema compatriote, endelea kuchunga watoto yako mzuri, sababu Bukavu kitawaka. Wazalendo wanasema walishakuwa presque partout mu ville ya Bukavu na kabisa na kando kando, na hapa kabisa kinachunga tu ni firimbi ilie na Bukavu moto ianze onekana. Hakuna parquet ya Goma au ya Bukavu yenye itatumikaka au prison, parquet au prison ya, ni parquet tulisema hapa na parquet, ni parquet ya Bukavu wala ya Goma yenye itatumika jusqu'à mpaka gouvernement inarudia, sababu kuko tangazo ya gouvernement yenye inasema ni ya Cour constitutionnelle, inasema hivi, inasema kama ngambo ya Nord-Kivu na Sud-Kivu biko banasikia kuma réseaux sociaux kama ba M23 biko balidonner annonce ya kusema wote mwenye alitumikaka ku parquet arudie parquet ianze tumika. Mpaka saa hii balishakatala, hakuna parquet kutumika. Unasikia? Hakuna parquet kutumika mu ville ya Bukavu. Ba magistrats, ba avocats bote baikale kwanza kunyumba mpaka gouvernement siku batalipiwa na nani?
Ndio question ya kujiuliza hii.
Batalipiwa na nani? Kama banenda tumika, batalipiwa na nani? Zile kesi eske bagoko biko na franga ya kulipa ba?
Hakuna, habana kitu.
Habana nguvu ya kulipa ba avocats. Sababu kesi zinakuwa na bei.
Ndio.
Wala mwenye anastaki yeye mwenyewe atakuwa anajilipia kama anaweza weza. Ni hatari kabisa. Donc ni kusema Kinshasa inatangaza, inasema hakuna parquet Goma na Bukavu. Hakuna parquet plutôt. Différence ya parc na parquet. Hakuna parquet Bukavu na Goma. Donc mpaka saa hii prison zote zinafungiwa, parquet yote inafungiwa, donc mahakama inafungiwa.
Maki hakuna justice.
Hakuna justice. Ni kwa rebelle, na rebelle hakuwake na justice. So ile yote mnapasha mjue, watoto wa mama, na ni kitu ya maana kuelewa na kujua, ni kitu ya maana sana tena sana.
Hapa kwetu mjini Goma kamvula kiko kanashuka, kananyesha kidogo kidogo, na tunaona kabisa mwangaza ilikuwa inaenda inaisha. Na hapa kabisa tunaendelea kabisa kuwapatia habari yetu comme il faut, na leo tutakuwa pamoja nanyi wakati yoyote ile, na kesho tutakuwa na live, eh? Tutakuwa na live kabisa, tutakuwa na live ku Holy Kivu TV. Ndio maana na wewe tu unaweza kabisa ukafanye nguvu yote ukatufuate ku Holy Kivu TV, na mambo itakuwa mzuri tu na mambo itaeleweka kabisa. Wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa tukiwapa moja kwa moja katika siku na tariki ya leo. Asante kidogo. Aha, kama vile mnavyosikia kabisa ni mimi Kolomboka kabisa. Unaweza ukaponde subscribe yako na kufanya share katika mtandao wetu kabisa. Fanya share, ponda subscribe yako na ufanye commentaire, ni kitu ya lazima sana. Wakati ambapo utatuunga mkono ni kitu ya lazima tena sana kabisa. Na tunaendelea kabisa kuwaambia ya kwamba wazalendo wanaendelea kuonekana katika uwanja wa mapambano huku ngambo za Katana kabisa. Leo mapambano imeonekana mkubwa sana huku ngambo za Katana na Kabamba. Hapa kabisa ni mzuri sana. Watu wengi walikuwa wananiuliza juu ya nini siko naangalia tena Katana na Kabamba, mambo iko aje? Mpaka sasa leo njo tunajua kama Katana na Kabamba leo kabisa bazalendo balishaka zunguruka kule kote, na sasa biko banataka panda baingie mu Kavumu direct. Na hivi sasa niko nakwambia Kavumu nako mu aéroport ya Kavumu, nikwambie kama bitu haiko mzuri kabisa, bitu abishimame bien mu aéroport ya Kavumu. Ha, ni hatari kabisa ndugu zangu wapendwa. Patrick, bazalendo banakawa, unaona?
Bon, inaomba kudéterminer kwanza kama banakawa na nini, kama ni wakawa kufika
Banakawa kufika Bukavu, bagomboe watu washaanza sema bazalendo banakawa sana.
Bon, kila gisi mimi nazoea sema la patience paye toujours. Alors wakati banakawa vile, donc kuko masababu yenye zinaacha na bawezi penda bafike bafanye ile opération kufika mu ville ya Bukavu, kisha kukie kwa mangine ma résultats zenye ziko négatif. Alors ils sont nani biko natia vitu vyote en place, biko najipanga kueneza vitu vyote vyenye vinaombewa juu bafike mu ville ya Bukavu na victoire ikweko déjà assurée. Alors population ya Bukavu tu mubakie tu patient, kazi inaendelea kuma front zote, hawezi toka mbinguni direct bafike banamwangika mu Bukavu. Mais ce qui est sûr que munendaka muko naona tu ma niveau za Panzi, munendaka muko namona tu, tunachunga tu sifflet final ili mwangalie gisi wanachomoka kila coin na baencercler adui, asiweze ji en sortir.
Bon, mi nasema kama banakawa sababu population ya Bukavu ndio inaendelea kulia, nasema oh, batoto wetu munakawa, munakawa, banaanza kulia, wanasema banakawa, lakini tunawambia kama mie kungambo yangu sione kama banakawa. Mie kungambo yangu mimi naona sa vile bangali na wakati ya mrefu ya kuwaza na kuangalia gisi gani banaweza bakafike kabisa mu ville ya Bukavu na vitu viko bien. Batu benye balikuwa pale ku aéroport ya Ndjili bote balibafunga na bakafunga mwenye ko chargé na technique ya SNEL. Juu nani gouverneur alisema mara moja bafunge pale kwanza, sababu président angelikufa ingelikuwa mubaya sana. Ujulize masaa 4 yote président iko kwa aéroport ya Ndjili, iko natembea muhewa tu. Juu ya nini avion ya président tu njo balizimishia matala? Puisque aéroport ya Ndjili yote ilikuwa inafungiwa kabisa na matala haikukua.
Bon, ni question ya kujiuliza parce que ile inaonyesha acte kwanza ni acte ya terrorisme ile.
Kuangalia avion ya chef de l'État haiwezi atterrir, inabaki kutuna zunguruka tu muhewa masaa zapata pale ni saa za mingi, akue kama ukau carburant ingekiaisha iko nazunguruka kukikwa crash na ashafika mu pays yake déjà. Alors ni question ya kufuata na ma enquêtes za nguvu sana juu ayo cause ya nani ya ile manque ya atterrissage ilikia tokea na nini. Ni ma enquêtes za mingi zinastahili kufanyika juu ya ile situation.
Kuko chef d'État alikuwa vraiment iko mu danger. Ile ni kitu ya mwenye ina nani, ndio maana kabisa ba responsable ya RVA na ba responsable ya SNEL banapasha enda mu mahakama batuambie juu ya nini balikataka moto kwa aéroport. Kuko mafasi kwenye haupashi kata moto jua uye benye biko ndani. Sasa vile kwa hopitali hauwezi kata moto vraiment, eh? Hata muvile tu yote ya mu capitale kukata moto haiko bien parce que batu banaishi au temps du jour. Ukikata moto 30 minutes mu capitale unakuwa unaharibisha kila kitu kyote. Alors kwa aéroport sasa unakata moto kwa aéroport, unaweza fanya incendie yapata gani? Kumbe sasa huyu nani mwenye ko chargé na hivi ya SNEL, Kasongo, inabidi kabisa bamutie mbele ya mahakama kabisa, ajustifie kabisa ni kitu gani inatuma kabisa alikata moto ku aéroport na anayua kama président juu mimi nayua kama kusudi avion ya président ishuke inalomba kabisa ba communication inapasha kuwa iko.
Normalement hata avion yoyote tu tena usikie saa wakati ni avion ya président, kunaweza kuwa contrôle ya mingi, kunaweza kuwa ma enquêtes za mingi bila avion ishuke. Alors kuangalia ile vitu yote bali bafouer, ni mimi nasema kumie ni
Inaonyesha kabisa kama Kongo yetu biko wanataka ipa kabisa, wanataka wabalkaniser Kongo yetu, wanataka waifanyie makosa, lakini tunajua kama Mungu iko na Mungu atasaidia tu, wadugu wapendwa. Ni hapa kabisa tunaendelea na habari zetu tukiwaambia ya kwamba Kongo haitagabulika na haitakuwa kabisa, haitakamatiwa sababu watoto wa Kongo wamelamuka, wamekuwa macho, wamekuwa chonjo kabisa kwa kupigania nchi yao, kama vile mnatoka sikia ndugu Patrick amesema hapa kabisa, na ni vizuri kabisa kila mtu awe chonjo ngambo yake, na sisi ambao tumekuwa huku ambapo adui amesha kukamata, tusiwe na boga, tusiogope. Délibération iko, tutakuwa libérés na tunayua kama kila kitu kyote kitakuwa mzuri tu, maana kukawia si kushindwa, kukawia ni kujifunza. Asante kabisa bandugu yetu. Tunawaambia tu kama M23 inaendelea kupandisha majeshi yake huko ngambo za Walungu na inaendelea kabisa kudéployer ba militaire ngambo za Chiriri, na leo kabisa inaonekana Chiriri moto imeendelea kuwaka huku ngambo ya Bagira kabisa, Bagira mu commune ya Bagira kabisa, pembeni ya commune, bureau ya commune ya Bagira kabisa, moto imewaka kabisa, na hapa inakuwa kabisa vumbi vuta nikuvute, yaani vitu viko matata sana kabisa, ndugu zangu wapendwa. Corneille Nangaa ametangaza ya kwamba amepata 7500 militaire be wanatoka mu FARDC kwenda kurejoindre M23, lakini hii ni uongo mtupu, abakutoka mu FARDC sababu biko banatwala bajeunes hapa banababeba Rumangabo, bengine banatwaliwa mwa masomo banababeba Rumangabo. Ile haiko basoda ya FARDC. Ukiangalia mzuri, ce sont des enfants de l'école, donc benye biko banatoka kumasomo banababeba Rumangabo. Alors tunataka tuambie opinion internationale ya kwamba banapashwa baangalie hii kitu sana juu batoto banaisha, tulishakosa bandugu yetu, tunakosa batoto yetu mpaka sasa hatujue kwenye baliendaka. Alors ndio kwa maana tunataka tuambie tu kama hii mouvement ya Bagahoko ilishapoteza batu mingi sana, sana kabisa, bamepotea kabisa, mpaka hivi hatujue wako wapi. Wandugu wapendwa, tuendelee kabisa katika muda wetu wa kusikia moja kwa moja habari zetu kabisa. Mwendelee kuwa chonjo pembeni ya Holly Official, mwendelee kabisa kuwa chonjo ya pembeni ya Kolo Mboka, na mambo mengine yote yataendelea kuwa utamu tu, yataendelea kuwa mazuri sana kabisa, na itakuwa kitu ya maana sana. Wakati yoyote ile unaweza kututia na kutuunga mkono, hii ni kitu ya maana kabisa, sababu tutakuwa tumetumika kabisa kazi vizuri ukiwa pamoja nasi. Basi endelea kufanya mchango wako kwetu ili kwamba tupate kuwa na megabyte ya kila wakati ya kukupatia habari. Wandugu wapendwa, wengi wanajiuliza, Kolo Mboka, Kolo Mboka, Kolo Mboka, oza wapi, oza wapi? Ngai oyo nakomi déjà na penepene ya microphone na biso, naza awa ku microphone yetu niko bila shaka, na siko mi pekee, niko pamoja na Patrick, ili kwamba ufundi wetu uende vizuri sana. Najua mkono mmoja haipige ngoma. Mkono mmoja haipige ngoma, lakini tunaendelea kabisa kuangalia jinsi gani vitu biko, na tutaendelea kuwapatia tu donc mahabari zetu mtaendelea kuzipata sawa kawaida. We kenye unatakiwa tu ni kuponda subscribe yako na kufanya share kwa watu wengi, kupartager ma émissions zetu, na hapa tutaendelea kabisa kuwa pamoja na weye tano juu ya tano. Tukikwambia tu kama sécurité Uvira iko yulu sana. Sasa bagaoko banaona kubakia Uvira itakuwa mbaya, kubakia biko napigania tu Uvira juu bishakuwa nguvu. Uvira ishakuwa nguvu kabisa, kusudi babomole Uvira ishakuwa nguvu. Alors banaanza fungula front mungambo ya Mwenga sasa. Donc banataka bapasule Mwenga, Kamituga, baingie Kitutu, baingie Kakemenge, bashuke, baende bapate njia ya kwenda mpaka kule Maminembwe tena, baende baangalie kama batarécupérer kule kwenye bazalendo bashaenda na récupérer. Nikwambie tu kama huku ngambo ya Nord Kivu bazalendo banaendelea kabisa kurécupérer mingini ya mingi sana, na hapa kabisa unajua kilonda kuingia kumwili ni seconde, lakini kupona inakuwaka nguvu, inaenda polepole.